Hofu ya kutomridhisha mwanamke ama hofu ya kutomfikisha mwanamke kileleni ni moja kati ya changamoto ambayo huwa inawafanya wanaume wapoteze nguvu zao za kiume moja kwa moja. Inaenda taratibu, lakini huwa zinazidi kupotea. Katika hali ya kawaida kwa mwanamke na mwanaume, mwanaume anatakiwa kufika kileleni ili ampe mwanamke ujauzito, lakini mwanamke anaweza akabeba ujauzito hata kama hajafika kileleni. Lakini saizi kutokana na kwamba tumeanza kuprioritize upande wa wanawake, haki sawa na nini, imetokea kwa namna ya kwamba female orgasm inakuwa inapewa high priority, na hiki kitu kinatengeneza high stress kwa upande wa wanaume. Wanaume wanakuwa wanaona kwamba akishiriki tendo na asipomfikisha mwanamke kileleni, aidha atampoteza huyu mwanamke kwamba ataenda kwa wanaume wengine, na kunakuwa na mawazo mengine mengi ambayo yanamsababisha huyu mwanaume awe stressed even more na kumfanya huyu mwanaume ashindwe kuperform vizuri kitandani. Mwanaume anapokuwa stressed kwamba hawezi kushiriki tendo, asipomfikisha mwanamke kileleni ni bora asishiriki. Kuna wengine ambao huwa wana avoid kabisa kushiriki tendo, kwamba anajua mimi siwezi nikamfikisha mwanamke kileleni, basi atakuwa ana avoid kushiriki tendo. Kuna wengine ambao wameshakutana na hizo kesi za kutomfikisha mwanamke kileleni, basi wanakuwa wanazidi kuathirika kisaikolojia. The sad thing ni kwamba kuna baadhi ya circumstances inaweza ikatokea mwanaume anakuwa anapewa negative comment kutoka kwa mwanamke ambaye alikuwa anashiriki naye tendo kwamba hujanifikisha kileleni, na hicho kitu huwa kina deploy kinamfanya mwanaume ajione kwamba hajatimia, na hicho kitu huwa kinamfanya mwanaume apungukiwe nguvu za kiume zaidi na zaidi. Haya ni matatizo ya kisaikolojia kabla hajafika kwenye fiziolojia, kwa sababu huyu mwanaume anakuwa anaendelea kuathirika taratibu kisaikolojia. Bila msaada wa kisaikolojia, huyu mwanaume hawezi kurudi kwenye hali yake ya kawaida. In fact, ili kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, huwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa. Hivi ni vitu ambavyo mwanaume akieleweshwa pamoja na mwenza wake akieleweshwa, pengine wanaweza wakaokoa hii hali ya kuwa wanaathirika wote kisaikolojia. Kama una hizi changamoto, umepungukiwa nguvu za kiume, una changamoto ya kwamba unaogopa kushiriki tendo kwa sababu hauwezi, unahisi hauwezi kumfikisha mwanamke kileleni, basi wasiliana na Dr. Budodi ili tuweze kuona ni namna gani tutakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, tiba mtandaoni na Dr. Budodi.